Mambo vipi? Jina langu ni Fani Franco na hii ni 7 Media. 7 Media leo tumetembelea kipande hiki Mbagala Sabasaba kwa Mpili. Jambo ni moja tu, sisi tumekuja kupiga story na washikaji zetu. Nataka kujua nguvu za kiume ni nini? Kama wewe unajua nguvu za kiume ni nini, utatuandikia chini hapo kwenye comment section. Ila kwa mimi ambaye sijui, wacha nipite kitaani nipige story mbili tatu na washikaji zangu ili kujua nguvu za kiume ni nini, kwa sababu kila kona unakopita matangazo ya kuongeza nguvu za kiume yamekuwa mengi. Acha tujue shida inaanzia wapi, ni nini?
Mimi hapa kuelewa kwangu nguvu za kiume kama ni ulijali. Sawa? Na unatakiwa tu unakula kula matunda, na ukishakula kula matunda kuna michuzi chuzi ya pweza hii kidogo inaweka ustili kidogo na ugangamala katika kuhusu katika nguvu za kiume, na kuna mambo mengi tu ambayo yapo tu, matunda, kuna kama michuzi ya pweza, na kama unatakiwa ule chakula kizuri kizuri, usio unachanganya changanya sana vyakula vingine tofauti na vinavyo visivyotakiwa yani.
Sasa mimi najiuliza, wazee wetu zamani walikuwa hawana haja ya kuhangaika hangaika sana kutafuta vitu kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume. Shida kwa sasa iko wapi?
Kama kwa mimi hapa tu historia yangu nikupe tu nifunguke live yani. Kwamba mimi hapa, mimi dada yangu nikwambie tu ukweli asili. Mimi hapa kiufupi, mimi hapa nipo stamina ni kama chuma yani. Kwamba situmii chochote kile kinachoongeza nguvu za kiume kwa sababu naogopa. Kwa sababu unaweza ukafanya mambo kama yale pale, baadaye ukaja kabisa ukaja kukaa moja kwa moja. Na utakuwa ufanyi mambo yako kwa kujinafasi, ni kwamba kwa hiyo ukikaa utakuwa unachukulia nikafanye kitu fulani niongeze kusudi nipate nguvu za kiume. Yaani wewe mwenyewe tujistendie katika masuala ya msosi. Ukiwa unakula msosi mzuri na ukiwa unakula kula matunda kama ninavyokuambia, na kuna michuzi chuzi ya pweza, na kuna vitu ambapo vitu vipo kibao tu vya kujistiri wewe kwamba nguvu za kiume ziwe zinaendelea maishani. Lakini wapo vijana wenzetu ambao wanahangaika na mambo mengine mabaya kabisa, ambayo mambo hayo hayastahili kabisa.
Sasa mtu akisema yeye hana nguvu za kiume na wewe umesema yani wewe upo nganganga, sasa yule zinakuwa zimeisha kutokana na nini?
Kutokana labda na vitu vyake vingine anavyokula kula hivi misosi misosi, maana kuna mabroiler nini haya. Hasa kama mimi hapa, mimi unilishi kuku, mimi maisha yangu maji mengi tu sana, kuku mimi silagi kuku wa broiler hata siku moja yani maisha yangu yani. Mimi napenda sana tu mambo pweza, masamaki nini, lakini ile kwamba mboga za majani kwa sana napenda sana, ndio maana nilikuta hata mwenyewe najiona nipo stili kabisa yani. Kwa sababu mwenyewe na mke wangu na watoto wangu, na nimeoa toka 2010 na mpaka leo mke wangu ninaye, kwamba tunaishi, tunavumiliana na tunaelewa wenyewe ndani ya siri wenyewe, tunajuana wenyewe kwa wenyewe. Lakini mimi sister yangu nikupe siri moja, mimi mambo yale situmiagi. Sema tu mimi naomba Mungu au wanaofanya mambo kama hayo, naomba tuasistishe wale tu msosi mzuri wa kushiba, ugali sana, na ugali unatakiwa mgumu mgumu, mboga za majani na zakari zingine tu, mambo mengine mengine, lakini tofauti na kusema labda ile mimi kiufupi eti mimi mwenyewe nipo nganga ile, kutokana nafuatisha sana hivyo vitu yani, nakula sana mboga za majani kama ugali, na sana napendaga sana mke wangu mimi ubwabwa anakuwaga sipendagi. Napenda sana ugali. Ugali ambao ule sio lepete lepete, ambao ulipo mgumu mgumu yani. Ndio napenda sana mimi ugali kama ugali yani.
Neno moja sasa unaloambia vijana wa Dar es Salaam, kwa sababu inasemekana Dar es Salaam wanaume asilimia kubwa hawana nguvu za kiume, unawashauri nini we ndugu yetu?
Mimi nawashauri vipi? Kiufupi ukiona sana mara nyingi kama hivyo, unajua wengi sana wanatumia mambo yao yasiyoeleweka. Yaani tu wavumilie tu kwamba bwana wanakula tu vyakula vizuri, na mtu kama anafikia kama hivyo, mimi nawasihi tu bwana wasio wanatumia mambo mengine zaidi ya waendekeze sana msosi mzuri tu, wasio wanaendekeza endekeza mambo hayo mengine, kutokana baadaye huwezi jua utafikia hatua gani. Lakini natakiwa tu maendeleo tu kwamba wewe unakula msosi mzuri. Sema mimi nawasihi tu wasio wanatumia mambo kama hayo. Yaani washukuru tu Mungu, waombe tu Mungu na Mungu atawapa nguvu wakiwa wanafuatisha na vyakula, hilo lote ndio linatakiwa. Lakini mimi nawaomba tu wasio wanatumia mambo mabaya hayo, wanauzauza madukani si nini, mambo hayo mimi yasio wanatumia tumia. Naomba sana wasio wanafanya kama hivyo, kutokana vipi watajaribu zaidi. Bora hata mtu utumie nguvu zako mwenyewe alizokupa Mungu.
Pata nafasi ya kukutana na mzee mwenye busara, kwa hiyo tunataka atupitishe kidogo tujue mawili matatu kutokana na ile mada yetu bwana, nguvu za kiume ni nini, changamoto inakuwa wapi, utofauti umetokana na nini mzee Ishmael?
Vijana sasa hivi Changamoto imekuja
Heshima yako mzee.
maraba.
Heshima yako mzee.
Maraba.
Bwana mzee, kumekuwa na changamoto. Wazee wa zamani walikuwa na uwezo wa kupata hata watoto 12, 20 na kuendelea huko. Lakini sasa hivi kila unakopita unakutana matangazo, tunauza dawa za kuongeza nguvu za kiume, tumia kitu hiki kitaongeza nguvu za kiume. Shida imekuwa nini haswa?
Shida imekuwa kutokana na hizi soda zao wanakunywa sasa hivi ya kuongeza, wenyewe wanasema si kuongeza nguvu sijui nini. Hilo ndio tangazo kubwa sana. Kama sisi zamani tulikuwa tunakula chenga, mpaka sasa hivi mimi ukinikuta hapa naweza nikipata msichana naweza kutembea naye tu, wala siogopi. Eh bwana, sina hayo yote, maisha yangu yote. Nimepata watoto 10, mmoja amefariki. Eh bwana, bado nina 9. Eh bwana, hiyo ndio changamoto inakuwa sasa hivi.
Kwa hiyo nini kifanyike sasa ili mradi na vijana wawe warudi kama enzi zenu, yani wapige kazi kazi bila kuhitaji msaada wowote wa dawa?
Nasema hivi, vijana sasa hivi hawakubali bila kupata hiyo na wazao. Eh bwana, kwa ajili kila mtu keshazoea kula soda yake ile nini, anasema hii inanipa nguvu mimi ya kufanya kazi. Kumbe inamuua kabisa, matokeo yake hapati watoto. Eh bwana, hiyo ndo tatizo linapokuja hapo.
Sasa kama hii iko hivi kwa kizazi hiki, maono yako kwa kizazi ambacho kinakuja, unadhani hali itakuwaje?
Hali itakuwa kama itakuwa inasimamiwa sawa sawa, hali itakuwa mzuri, itakuwa mzuri tu, hamna tatizo lolote.
Hali kama itakuwa inasimamiwa sawa sawa, kwamba vijana wanatakiwa wapate elimu, vitu gani vya kufanya.
Wapate elimu. Bwana, hapo ndo watakuwa na uelewa hasa. Mtu anaweza kupata watoto 5, 6. Bwana,
Zile nazi, karanga, carrot tunaona zinauzwa mpaka kwenye daladala. Zile zinasaidia nini? Wanaume wananunua kwa wingi sana zile. Kuna kitu chochote kinachosaidia au kuongeza?
kinaongeza nazi karanga, inaongeza nini? Inaongeza D4 katika mwili wa mtu. Bwana, kijana naye anataka kula hiyo hiyo, wazee wanao wanakula. Bwana, hiyo ndio inatia anjam.
Inatia anjam, sijaelewa hapo mzee wangu, umeniacha. Inatia anjam ni nini yani? Hebu nieleweshe vizuri.
Ile inatia nguvu ya kiume. Ya.
Hiyo ni njia asili ya kuongeza nguvu ya kiume.
Njia asili ya kuongeza nguvu ya kiume. Kwa watoto wa siku hizi ndio wanatumia namna hiyo. Lakini kama mimi siwezi kula nazi, siwezi kula karanga.
Wewe unakula nini sasa?
Mimi nakula vyakula tu, nakula vyakula. Bwana. Basi pata nguvu kama kawaida.
Kwa hiyo vyakula gani ambavyo unawashauri vijana wale kwamba bwana wewe ukila chakula hiki na hiki na hiki, hata kama ulikuwa unatumia dawa za kuongeza nguvu za kiume utaacha na utakaa sawa kama kawaida?
Vijana siku hizi waambie sana wale nini una nini manaunga ule wa nini ule wa kukoboa tu. Bwana, ule unaleta nguvu sana mwilini kwa mtu. Ugali. Bwana. Wale ugali ukutosha kabisa. Hapo vijana watakuwa katika maisha mazuri. Watakuwa kama mimi sasa hivi nina miaka 75.
Vipi, umeshawahi kusikia labda kuna nguvu za kike au kitu kama hicho?
Nguvu za kike si wanafuata wanaume wenyewe. Bwana, ndio wanamaliza. Bwana.
Basi sawa, sisi tunashukuru mzee wetu kwa muda wako. Neno lolote ambalo unaweza ukawaambia vijana kuwamalizia kwa somo lolote.
Vijana nawaambia waache mtindo wa kula hii soda yao ile, sijui analeta mosi sijui nini. Energy siku hii waache kabisa. Bwana, ile ina madawa ndani kama wao hawajui.
Hivi swala la kujichua linachangia kwa namna yoyote kuondoa au kupunguza kabisa nguvu za kiume?
Inapunguza nguvu ya kiume, inapunguza. Kwa sababu si unataka kupaka paka nini mafuta nini na nini, unapungua mwili. Bwana, nguvu ya kiume inapungua vile vile.
Sawa basi mzee, sisi tunashukuru kwa muda wako.
Mimi nashukuru watoto wangu mmekuja kunitembelea, nashukuru wote.
Asante sana.
Asante sana.
Naelewa nini?
Nguvu za kiume yani kivipi? Sijakuelewa bado.
Nguvu za kiume kama nguvu za kiume unaelewa nini?
Nguvu za kiume si kumridhisha mwenza wako ndo nguvu za kiume?
Kumridhisha mwenza wako ndo nguvu za kiume.
Ndiyo.
Sasa mbona kila sehemu unapopita mitaani, mtandaoni bwana, matangazo ya kuuza nguvu za kiume, dawa za kuongeza nguvu za kiume yamekuwa mengi sana. Shida inaanzia wapi?
Shida kwa sasa hivi dadangu, nikwambie kitu kimoja. Kwa Dar es Salaam sasa hivi ni msongamano wa mawazo umekuwa mwingi sana. Kwa hiyo vijana wengi wanakuwa nguvu za kiume wanakosa kwa sababu mawazo, vyakula vingi vinachangia.
Okay.
Ndiyo.
Kwa hiyo nataka kusema wanaume wengi wa daa hawana nguvu za kiume.
Kwa asilimia 95 wanaume wa nguvu za kiume hawana.
Wanatakiwa wafanyeje ili wawe na nguvu za kiume? Ndio wanunue hizo dawa au kuna vyakula wale?
Hapana, kuna vyakula wanakuwa wanatakiwa wale vyakula vya nani hivi vya asili asili ndio unaweza ukapata nguvu za kiume zikarudi kwenye uhalisia wake. Ndio.
Sawa basi, fresh.
Nashukuru dadangu.
Sawa.